Mtazamaji, hivi sasa basi tumefika eneo ambapo kuna kijiji cha ushirika, na hapa tumekuja moja kwa moja kwa ajili ya kuja kuzungumza na Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini Tanzania TCDC, na tunapata bahati kubwa sana ya kuweza kuzungumza na mrajisi mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini Tanzania. Yeye anaenda kutuambia ushiriki wao katika Nane Nane, hasa vipaumbele ilikuwa ni nini, lakini kama nilivyokuambia hapa kuna kijiji cha ushirika. Atatuambia pia kijiji cha ushirika ni nini na kinafanya nini.
Maana ya kijiji cha ushirika ni mahali ambako wapo wanaushirika na wadau wengine ambao wanashiriki kwenye kuendeleza ushirika. Kama ulivyoona, ukianza hapa unakuwa na ofisi ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambao ni wasimamizi wakuu wa ushirika nchini, lakini ukisogea unakuta tena taasisi nyingine ya serikali ya bodi ya usimamizi wa maghala ambao wao wanatusaidia kwenye mambo ya minada na mauzo ya mazao, lakini pia na kutunza mazao. Lakini ukisogea kidogo unakuta tunaita wale stakabadhi, soko la bidhaa, wale ambao wanatusaidia kutangaza bidhaa zetu, mazao na mengine kupitia kidijitali. Lakini ukisogea kidogo unakuta COASCO, wale ni wakaguzi wa vyama vya ushirika. Baada ya pale unakutana na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ambao hawa wanatoa elimu ya ushirika. Sasa baada ya pale unakuta sasa wana ushirika wenyewe wakianza na shirikisho la vyama vya ushirika, maanake mwamvuli wa vyama vya ushirika Tanzania, lakini hasa na vyama vingine kama vyama vya korosho, vyama vya kahawa, lakini vyama vya akiba na mikopo, vyama vya tumbaku na vingine. Kwa hiyo kwa pamoja ndo tunasema kijiji cha ushirika. Sasa sisi hapa kama Tume la Ushirika na wadau wetu tumekuja kutoa elimu ya ushirika, lakini pia kutoa uzoefu mbalimbali kwenye ushirika. Sisi kama taasisi za serikali tunaonyesha mambo gani ambayo tunafanya kama serikali kuhakikisha kwamba ushirika unafanya vizuri, kama ambavyo nimekutajia hizo taasisi ambazo tuko pamoja. Lakini vyama vyetu vya ushirika kama vile vyama vya korosho vinaonyesha bidhaa kwa maana ya korosho, lakini pia na namna ambavyo wanafanya mfumo mzima wa korosho, kwa maana kuanzia kwenye kulima, kwenye kutunza, lakini mpaka kwenye mauzo. Ukienda pale pembeni kuna vile vyama vya kahawa KCU, kile Kagera Cooperative Union, wao wamekuja pale na mizani ambayo sasa hivi mwaka huu tumeanza kutumia mizani ya kidijitali kwenye kupima kahawa, lakini pia kwenye kuuza kahawa, lakini wanaonyesha mfumo mzima namna tunavyofanya. Kwa hiyo lengo hapa ni kuonyesha namna gani ambavyo mfumo mzima wa ushirika unavyofanya kazi. Lakini hata vile vyama vya akiba na mikopo pia vinashiriki, kwa maana ya kwamba wale wanatoa fedha, hizi fedha zinakwenda kwa wakulima. Kwa hiyo wao pia ni wadau wa moja kwa moja. Mtu anaweza kuuliza kwamba chama cha akiba na mikopo kinakujaje kwenye Nane Nane? Kinakuja kwa sababu wanachama wake ni wakulima, ni wavuvi na wafugaji ambao wanakopa kwenda kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo kwa ujumla ndio maana tuko hapa kutoa mafunzo, lakini pia kutoa uzoefu, lakini pia kuonyesha umoja wetu kama ushirika na kuonyesha namna ambavyo ushirika unaendelea kwa sasa.